Ahlan wasahlan wa marhaba. Nimefanikiwa kutinga gatuzi la Mombasa, maeneo la Likoni kwa wajomba wangu. Kwa hiyo kuna mjomba hapa ambaye anajulikana kama Mawazo Fosi, atatuelezea umuhimu wa kidude hiki. Kwa hiyo mjomba, inakuwaje? Nimepata kama unawajibika hapa kuhakikisha kuwa mambo yako sawa. Napenda tu kujua kwanza, kwa faida ya watazamaji, hebu jitambulishe.
Mimi kwa majina naitwa Mawazo Fosi Nuru.
Ehe. Mhm.
Mimi tangu kuzaliwa sitafanya kazi nyingine.
Naam.
Kazi yangu mpaka ni hii ya baharini.
Mm.
Niliwahi kufanya kazi kidogo nikiwa kibarua, lakini kwa mambo haendi vizuri.
Mhm. Ndio. Naam.
Kwa nafuata nijiajiri mwenyewe.
Mhm.
Hata nashukuru kidogo, mtoto kidogo wasoma, sima napata, nashukuru.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ndio kazi ambayo nategemea mpaka dakika sasa.
Kwaje hiki kidude?
Hii ni mtego na hii ni ya kuvulia samaki.
Mhm.
Sasa hii ukishatengeneza hivi, alafu unaweka kwa bahari jipu kabisa, inakaa chini hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona? Alafu hapo inafungwa kamba hapa, inashuka mpaka chini ya maji, alafu juu kutakuwa kuna kamba tumefunga maboya.
Mhm. Mhm.
Kama tumefunga maboya juu juu.
Mhm.
Sasa kwa hiyo hajashika ile boya.
Mhm.
Sasa hii mtego huo ndani huwa kama umeweka masima na umeweka makabeji humo ndani.
Mhm. Mhm.
Sasa samaki huwa wanaingia wenyewe automatically kufuata kile chakula.
Mhm. Mhm.
Sasa anapoingia pale ndani, kutoka haizi tena kutoka, kuingia anaingia, lakini kutoka haoni njia.
Mhm. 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 Uvuvi una tija, tija chanya, tuseme kwa mfano nakupa mapato na ile hali ya wewe kujikidhi kimaisha.
Ndio napata mapato, najikidhi kimaisha vizuri, nashukuru, lakini kuna changamoto zake pia vile vile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Time nyingine hizi mtego waweza weka na zikapotea na maji, basi na maji zikasomba kabisa.
Mhm. Mhm.
Inabidi utengeneze nyingine mpya kama haina, ni gharama vile vile.
Sasa katika ile hali ya mtego kupotea, mjomba, inakuwaje?
Itabidi ni hasara, itabidi sasa uanze kuhuzunika.
Mm.
Kama una akiba uchukue utengeneze nyingine utakavyo lile pengo.
Mhm.
Kama hauna uende kama vile kwa mtu ambaye muelewana naye vizuri ya kupiga jeki, ununulie vyuma, nyavu kama hizi.
Mm. Mm.
Fundi mimi mwenyewe natengeneza.
Mm. Na mjomba, ningependa kujua ni aina gani ya samaki ambao wanaweza naswa na huu mtego?
Hapa kuna wale changu, kuna wale tafi, hata ile lobster zile.
Mm.
Samaki wote atakayetembea hapa atakayeonekana chakula pale ndani.
Mhm. Mhm.
Kama kwa mfano kupata samaki mkubwa, au dogo ameingia pale ndani, naye pia ataingia mle ndani.
Mhm. Mm. Pweza.
Pweza pia anaingia.
Mm.
Samaki wote ambao wanatembea chini ya maji dipu wanaingia kwa mtego.
Mhm.
Unajua kuna samaki kutembea juu na kutembea chini.
Mm. Ili utengeze kidude kama hiki, ni vitu vipi ambavyo inafaa ukuwe navyo?
Vitu hivi kwanza inafaa
Mm.
ukuwe na dau ile ya mwiko ile.
Mhm.
Kama huna ile ya mwiko, uwe na boti outboard engine ya kuendea kwenye kuvulia.
Mhm. Mhm.
Maana hii inakaa kwa maji.
Mm.
Inakaa kwa mpaka ujue chombo cha kuendea huko.
Mm. Sasa tuseme kidude kama hiki, kwa ajili naona hapa kamba, naona chuma na vitu vingi tu. Inakuwaje sasa ile hali ya kutengeza kidude kama hiki?
Sasa hichi chuma nanunua, hii waya nanunua, hii nyavu nanunua.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Napelekea fundi welding, nampatia hii shape, anachomelea vizuri, namlipa fundi welding machine namlipa.
Mm.
Alafu kuja kutia waya hii mwenyewe nafanya.
Mm.
Kuja kufinika mwenyewe nafinika.
Umetaja kuwa kuna wakati fulani unapeleka kwa fundi wa welding alafu anachomelea waya. Sasa hiyo inagharimu shilingi ngapi?
Hii chuma kimoja kwa sasa ni shilingi 650. Sasa hii inataka vyuma vitatu.
Mm.
Sababu mwenyewe tutajua hiyo ni pesa ngapi, tutapiga hesabu. Alafu hii waya peke yake inatakana hii waya kilo moja unauza kwa kilo ni shilingi 300 hii waya kilo moja.
Mm.
Inatakana kwa kila hema lipate kama kilo 7 8.
Mm. Na sasa mjomba, pia ningependa kujua saizi hii. Kuna ile saizi kubwa kushinda hii?
Kuna saizi kubwa kushinda hii, kuna saizi ndogo zaidi ya hii, kulingana mwenyewe vile unavyotaka kutengeneza, kulingana na ukubwa wa kile chombo chako ambacho unaenda nacho kuvulia.
Mm.
Kama una chombo chako ni kikubwa, unatengeneza kubwa zaidi ya hii.
Mm. Na kuna wakati fulani umeshawahi kule kwenda kuangalia kama hiki kidude kimeshika samaki ukapata kama hakipo, mtu amesepa nayo, ameenda nayo?
Ni changamoto, mtu anafika pale anaweza kuichukua, lakini mwenye kuchukua pia na yeye pia ni mvuvi vile vile.
Mm.
Pengine yeye amekuja kule, lakini kwa bahati nzuri, kwa bahati mbaya mitego yake imepotea.
Mm.
Hata akija nyumbani anajua mimi nitafanya minsi gani, maana ni gharama. Anafanya juu chini, na yeye pia naye anaiba ili naye arikave lile deni pale ambao anakuumiza wewe ambaye hauna hatia.
Mm. Mm. Wewe huo unatumia mikakati zipi kukabiliana na changamoto kama hiyo?
Mimi nikitaka kama vile mimi huwa nasema basi Mwenyezi Mungu atanilindia, basi mimi huwa nashukuru. Ikipotea najua ni bahati mbaya, lakini najua iko changamoto, lazima hizi vitu hupotea. Hiyo ni lazima.
Kwa hiyo hiyo inamaanisha kuwa mjomba huo unabahatisha tu kwa ajili ukiweka kule alafu unasema kuwa Mwenyezi Mungu atailinda, na kesho usubuhi uamke upate kama mtu amesepa nayo. Si unajua kitu kama hicho inaweza fanya mtu afurukute kimawazo.
Nitahisi maumivu, lakini mimi ni mtu wa Mungu, najua Mungu, mimi nitaacha Mungu, na Mungu atanilipia. Basi inatosha. Si mtu ati kwa nitakwenda ati kwa mfano kwenye mambo na kienyeji kutakujua nani hata niibia. Mimi ni mtu ambaye kama mimi mtu ambaye Muislamu, najua mambo ya ushirikina si nzuri, basi mimi naacha Mungu, sasa Mungu atanilipia, basi upata pesa nikatengeneza jingine, mimi nikarecover.
Mjomba, kuna mnyama fulani huwa anaitwa kicheche.
Kicheche.
Sana sana huwa anapenda kuvizia kuku. Sasa ukiwacha mtego kama huu kule baharini, kuna wakati fulani unaweza fika kule upate kama kuna mnyama ameingia mle ndani akawala wale samaki
Mnyama baharini ama nchi kavu?
Baharini.
Mnyama baharini. Anaweza ingia kulingana kama ile mdomo pale yatoshea, anaweza ingia. Hii haichagui yoyote, anaingia. Hata ile mpunga anaingia, hii haichagui samaki. Yoyote yule anaingia. Hata hii sasa nikiweka sima hapa, nikubwaga hapo, kuku tena wanaingia hapa ndani. Kuku wataingia, lakini kutoka watoki. Hata ile tumbiri, kumtego unatega na hii. Hata ule kala mwenye kuiba mwenye kula kuku yule. Ushaona, unamtega na hii na unamshika.
Oh, kwa hii waweza tumia huu mtego kuwatega tumbili, ngedere na hao wanyama wengine.
Hii mahali popote bahari mpaka nchi kavu, hii ni automatically mtego hii popote unashika.
Na mjomba, kuna wakati fulani umeshawahi hofia usalama wako kwa ajili wakati fulani huo wanasema kuwa wale ambao wanahusika na maneno ya wanyama baharini na wanyama wa nchi kavu, Kenya Wildlife Service, kuna wakati fulani wamesha kuzingua wakasema kuwa bana, we ni kama unajaribu kuvuruga maisha ya wanyama.
Wale huwa mimi hawajanisumbua, lakini huwa kitu kama vile huwa wanachukua namba zetu za simu, maanake wale wanatafuta wale wawendaji haramu, wale wenye kuvua kasa. Wale ndio wanawatafuta, wanataka kama sisi kuja kuchekesheni kwa sisi hatuvui kasa. Nasema leo anavua kasa mtu aona. Shikeni namba zetu hizi ili mtupigie, mlaki samaki wale kushikwa kasa kushikwa ni haramu, uvuvi haramu ule.
Kwa hiyo kasa kwa wale ambao wamebanwa na lugha ya Kiswahili, kasa ni turtle. Ni mnyama, ni kama mzee kobe hivi, mzee.
Kama mzee Kobe, yes, kama mzee Kobe.
Analiwa.
Analiwa. Nyama yake tamu na nyama yake iko na bei sana, ndio maana wakawa wanashikwa mpaka KWS wenyewe wanatembea watafuta, maana sisi tunaweza kutembea na mashua yetu, tukifika mbele kuna matumbo kabisa za kasa, yani wale haramu washachinja, washatoa matumbo, wanabwaga. Sawa.
Oh.
Sasa ile matumbo inawalea mpaka inafika ufuoni, wenyewe wanaona sasa inaingia uchungu.
Naam. Sasa mjomba, ile hali ya kukunja jamvi, ujumbe wako kwa mpambanaji kama wewe ambaye anahakikisha kuwa ameweka chakula mezani pale na amewajibika kama mzazi kuhakikisha kuwa watoto wamepata lishe bora na kupata pia masomo na kuhudumiwa kwa ujumla, wamehudumiwa kimaisha.
Ndio. Yaani
Ujumbe wako kwa wapambanaji kama wewe
kuhusu maisha, mimi venye nalea familia yangu.
kuhusu maisha. Ndio.
Familia yangu mimi nashukuru. Kulingana wakati mwingine mapato yangu huwa ni mazuri vizuri, na wakati mwingine mapato yangu pia huwa ya chini kabisa. Saa nyingine pia naweza hata kukosa. Hiyo ndio changamoto zangu hizo. Lakini nyingine ikifika mwenyewe napata, nashukuru vizuri. Naishi vizuri, familia yangu vizuri.
Safi safi mjomba, mimi nimeshukuru, nimefika sehemu za Likoni nikapata mjomba Mawazo Fosi, aisee, Mawazo Fosi, mpambanaji sehemu hizi, anahakikisha kuwa vitu viko sawa zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo naweza sema tu mjomba, Mwenyezi Mungu Subhana wa Ta'ala akujalie siha njema.
Ndio. Inshallah, inshallah.
Asante.